Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes, mambo vipi? Na tumaini utakuwa buheri wa afya njema, hata mimi pia niko vizuri sana. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe ili uwe mwanafamilia wa Mbunji Media na uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata habari zote na matukio ambayo yanajitokeza kwa wakati. Sasa baada ya kushuhudia kauli ya Abdalla Paz wa Paz au Dulla Mbabe kuelekea kwenye pambano lake dhidi ya bondia Tshimanga Katompa ambalo linatarajia kupigwa Julai 15, nazungumzia mwezi wa 7 tarehe 15 mwaka huu 2023, na tukawa tumeshuhudia kauli yake kuelekea kwenye pambano hili, Abdalla Paz wa Paz akitoa rai kwa uongozi wa kamisheni ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania kwamba kwenye pambano lake hili lijalo hatamani kumuona Pendo Njau akishiriki kwa namna yoyote ile kwenye kuchezesha pambano hilo, hata kuwa jaji. Lakini pia akaenda mbali zaidi akasema kwamba hatamani hata kumuona akiwa ameisogelea meza ya majaji. Sasa baada ya kutoa kauli hii, Pendo Njau yeye naye ameweza kutoa tamko kutokana na kauli ya Dulla Mbabe kuelekea kwenye hili pambano, na kauli yake ameweza kuitoa ya kwamba anamtakia kila laheri kwenye huo mchezo, wala hawezi kuzungumza chochote kile. Anajua kila mtu ana mapungufu yake au kuna kitu ambacho amekiona. Hajataka kuweka mjadala mkubwa sana kutokana na kauli hii ambayo ameweza kuizungumza Abdalla Paz wa Paz. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Pendo Njau ameweka kipande kifupi cha video ambacho kinamuonesha Abdalla Paz wa Paz au Dulla Mbabe akizungumza maneno haya ya kutotaka kumuona Pendo Njau akishiriki kwenye jambo lolote lile kwenye pambano lake, na mwisho wa siku hapa chini akawa ameandika ujumbe kusindikizia hiyo video. Pendo Njau anasema, binafsi yangu namtakia mchezo mzuri, vipi ninyi wanangu sana. Kwa hiyo akawa amesema kwamba anamtakia mchezo mzuri, lakini akawa ameuliza mashabiki zake, vipi nyinyi wanangu sana, yani kwamba mnaonaje hii kauli ya huyu bwana Dulla Mbabe aliyoizungumza kuelekea kwenye pambano lake juu yangu? Kwa hiyo wengi wakawa wameweza kutoa maoni yao hapa chini wakishangazwa sana na kauli ya Dulla Mbabe akiweza kuzungumza hiyo. Na moja kati ya watu ambao waliweza kushuka hapa chini na kutoa maoni kuwa Hussein Mpoka, yeye anasema hizi ni changamoto tu za mchezo, keep going my dada, usirudi nyuma, simamia haki kama unavyofanya kila siku, you are a lion lady, keep going. Kwa hiyo wengi wakawa wameweza kumpa moyo Pendo Njau baada ya kauli hii ya Dulla Mbabe kuweza kuzungumza kuhusiana na kuto kumkubali kwenye kazi yake ambayo anaifanya. Sasa mwendelezo wa sakata hilo hilo, Pendo Njau akawa amerudi tena na leo akawa ameweza kuweka taarifa ile ambayo iliweza kuandikwa na Kijiwe cha Ndondi ambayo inamnukuu Dulla Mbabe kwa kile ambacho amekizungumza kwamba onyo kwa kamisheni ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania, Pendo Njau hatakiwi hata kushika peni siku ninayopanda mimi ulingoni, hata kama anacheza na mti haruhusiwi kushika peni wala kuchezesha. Kwa hiyo yeye akawa ameweza kuchukua hiyo taarifa na akawa ameweka kwenye ukurasa wake, akawa ameandika akaweka na vimoji vya kucheka. Na moja kati ya wadau walikuja kucomment hapa alikuwa bondia Shabani Kaoneka. Yeye kwa upande wake akawa ameuliza swali kwamba tatizo ni nini, akameweza kuandika ujumbe huo. Kwa hiyo sasa kuna changamoto ukiangalia kwenye michezo kadhaa ambayo inachezwa sasa, kwenye mechi ambazo mabondia wa nchi ya Tanzania wakipata nafasi ya kucheza na mabondia kutoka mataifa mengine. Mgogoro huu ambao unaendelea kati ya mwamuzi Pendo Njau dhidi ya bondia Dulla Mbabe, kila mmoja anashangaa nini ambacho kimetokea. Lakini kwenye mechi yake ambayo alichezesha mwaka 2021 tuliweza kumshuhudia Pendo Njau akichezesha mchezo ule vizuri kabisa, japo raundi ya kwanza Dulla Mbabe aliweza kucheza kwa uzuri, akawa amemwangusha Twaha Kiduku kwenye raundi ya kwanza, lakini Twaha Kiduku akawa bado yuko vizuri kuendelea na mchezo, na mwisho wa siku pambano likawa limekamilika. Dulla Mbabe alipoteza kwa ushindi wa pointi dhidi ya Twaha Kiduku. Kwa hiyo tusubiri kuona mambo haya yatakuwaje na sakata lao hili litafika wapi. Na hiki ambacho kinaendelea, wewe kwa upande wako una maoni gani?
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.